Nchi yetu ni miongoni mwa nchi masikini duniani. Nchi yetu ina Watanzania milioni 14 ambao wakiamka asubuhi hawajui kama watafika jioni, kwa sababu hawana uhakika wa chakula. Watanzania milioni 14. Sura ya umasikini wa Watanzania ni sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo kwa sababu ndiyo ambayo inategemewa na watu wengi. Theluthi mbili ya Watanzania wanategemea kwa maisha yao ya kila siku sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo inachangia theluthi moja tu kwenye pato la taifa. Kwa kiwango ambacho wakulima wengi, asilimia 67 ya Watanzania wanagawana ili kupata pato la kila mtu, ni kiwango kidogo sana. Na ndio maana ili utatue tatizo la umasikini Tanzania, lazima ushughulike na kilimo. Usiposhughulika na kilimo, hutaondoa umasikini wa Watanzania. Na kilimo ni mnyororo wa thamani, value chain, kuanzia kwenye kuandaa shamba, kupanda mpaka kuvuna, na humo kuna masuala mbalimbali ikiwemo pembejeo, lakini pili ikiwemo huduma za ugani, extension services, lakini pia ikiwemo kuondokana na kutegemea mvua na kwenda kwenye kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Miaka 60 toka nchi yetu ipate uhuru, bado Watanzania kilimo chao ni cha kutegemea mvua. Watanzania kilimo chao ni cha kupinda na jembe la mkono. Miaka 60 baada ya uhuru. Na ndio maana tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Huwezi kusema unasukuma mbele juhudi za maendeleo ya nchi, jitihada za kuisogeza nchi iende mbele, kama huhangaiki na kilimo, kwa sababu kule kwenye kilimo ndio kuna watu wengi. Kwa unaposema taifa la wote, maana yake asilimia 67 wakulima, maslahi ya wote maana yake asilimia 67 wakulima wa nchi. Leo serikali inajisifu kwamba bajeti ya kilimo imeongezeka mara tatu. Tumewasikia? Si wanasema hivyo kwamba wameongeza bajeti ya kilimo mara tatu kutoka bilioni 200 kama mpaka bilioni 600 hivi. Ni kweli wameongeza, wala sio uongo. Lakini tuangalie nyuma, hii bajeti ya kilimo ilikuwa ngapi kabla haijashuka mpaka hiyo 200? Mwaka 2014-15, wananchi wa Tabora, bajeti ya sekta ya kilimo ilikuwa shilingi bilioni 663. 2014 2015. Kuanzia mwaka 2016 bajeti ya kilimo ikaanza kuporomoka mpaka ikabakia bilioni 202 mwaka 2020, na hiyo bajeti yenyewe ikawa haitoki yote. Sasa serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2014-15 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 600. Serikali ya CCM iliyokuwepo mwaka 2019-20 bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 200. Alafu serikali hiyo hiyo ya CCM ambayo ipo sasa bajeti ya kilimo milioni 600, na wanasimama wanajisifu, wakati wamerudi pale pale walipokuwa, wala hawajapiga hatua yoyote mbele. CCM ndio wanaua kilimo cha nchi, na kuna sababu. Tutawapa mifano ya namna ambavyo sekta za uchumi zinashughulikiwa katika nchi hii kwa kubembelezwa, kwa kuenziwa ili ziweze kukua. Mimi nimefanya sana kwenye sekta mbili, na ndio hizo nitawapatia mfano. Sekta ya madini.
Sekta ya mafuta na gesi. Sekta ya madini, kuna sheria ya madini. Kwenye ile sheria ya madini kuna mfumo wa kodi wa sekta ya madini, kwamba sheria ya madini imeweka utaratibu makampuni ya madini yatatozwa kodi namna gani, na wameweka vivutio vya kodi ili kuvutia uwekezaji kwenye sekta hiyo ya madini. Hivyo hivyo sekta ya mafuta na gesi, tulitunga sheria mwaka 2005 ya oil and gas, sheria ya mafuta na gesi, na tukatunga na sheria ya mapato ya mafuta na gesi. Wanatabora, nchi hii ya kilimo, lakini nchi hii haina sheria ya kilimo. Sheria ya madini ipo na mfumo wa kodi wa madini upo. Sheria ya mafuta na gesi ipo na mfumo wa kodi wa mafuta na gesi upo. Nchi hii asilimia 67 ya watu wanategemea kilimo. Hakuna sheria ya kilimo wala hakuna mfumo wa kodi maalum kwa ajili ya sekta ya kilimo. Ndio maana sisi kina Zitto Kabwe tunasema CCM wamechoka, waondoke, mtupe nchi tuwaonyeshe namna ya kuendesha uchumi wa nchi. Tunataka kuwepo na sheria maalum ya kilimo ambayo inaweka mfumo wa kodi kwenye kilimo ambao uko wazi, usio yumba yumba, stable fiscal regime kwenye kilimo, ili watu wavutiwe kuwekeza kwenye kilimo, tuzalishe zaidi, watu wapate ajira zaidi, kama alivyosema kijana Nondo hapa, na kuwekeza kuhakikisha kilimo kinabadilisha nchi. Bila kuwa na sheria maalum ya kilimo ambayo inaweka mfumo wa kodi maalum kwamba wewe ukitaka kulima, sheria hii hapa, kodi ni hizi, kodi nyingine zote hazitaingia kuondoa hizi kodi. Stable fiscal regime kwenye sekta ya kilimo ndiyo itaweza kukomboa hii kilimo. Maneno matupu matupu ambayo tumeyazoea kuyasikia huko nyuma, tulisikia siasa ni kilimo, tukasikia kilimo uti wa mgongo, tukasikia kilimo kwanza. Maneno mengine yote hayana maana kama hatakuwa na mfumo wa sheria ambao umeweka mfumo wa kodi usiotetereka, stable fiscal regime kwa sekta ya kilimo, ili kuweza kutransform sekta ya kilimo, na hapo ndipo wakulima wa tumbaku mtafaidika na tumbaku yenu.